Sikia nichukue kitu nijidunge nikufe.
Sijasikia vibaya. Okay, mna date ama nyinyi marafiki?
Tuna date.
Charlie, mna date?
Eh, tuna date.
Sema hapo watu wasikie bana.
Tuna date.
Umesikia Charlie ana date. Okay, Charlie, vile mnasema mna date.
Ai,
Last time ulikuwa hapa few days ukasema unatafuta petite.
je, imekuwa tu juzi.
Queen B ni petite.
Yeye.
Kwani mimi naona nini bwana? Kwani petite? Yaani ulikuwa petite?
Ah.
Eh?
Mm.
Si
Wewe, si ulisema unataka petite.
ah, iko venye Mungu alipanga bwana.
Okay, iko vile Mungu alipanga. Acha niulize. Unaweza fanya nini ukipata Charlie anakucheat?
Mm. Sasa ndafanya nini na yeye ameona huyo ni wa maana akaenda.
Guys, welcome back the CF Hot Seat Show. Na tumerudi bado na jina kubwa Charlie B. Na this time amesema hakuji peke yake, amekuja na mgeni wake. Sijui ni marafiki, sijui ni manini, wenyewe watatuambia. Tuanze kwanza introduction tusikie sauti yako.
Mm. Ni Melvin
Ni Melvin. Charlie.
ama Queen B.
Queen B. Hii Queen B kwanza ulitoa wapi?
Ai,
Juu mimi nidhania Charlie ndiye anaposting Queen B, anakutanga Queen B, kumbe ni jina yako.
Mm.
Okay, turudi side bana. Wala watu kuna mtu akujui.
ah, nani ajui Charlie B hapo sasa? Hiyo si ni uongo.
Okay. Kila mtu anajua Charlie B mwenyewe, mmesikia sauti yake. Swali yangu ya kwanza inataka iende kwa, acha iende huko. Queen B, mna date?
Mm.
Mna date ama nyinyi marafiki?
Tuna date.
Charlie, mna date?
Eh, tuna date.
Sema hapo watu wasikie bana.
Tuna date.
Umesikia Charlie ana date. Okay, Charlie, vile mnasema mna date.
Ai,
Last time ulikuwa hapa few days ukasema unatafuta petite.
je, imekuwa tu juzi.
Queen B ni petite.
Yeye.
Kwani mimi naona nini bwana? Kwani petite? Yaani ulikuwa petite?
Ah.
Eh?
Mm.
Si
Wewe, si ulisema unataka petite.
ah, iko venye Mungu alipanga bwana.
Okay, iko vile Mungu alipanga. Acha niulize. Unaweza fanya nini ukipata Charlie anakucheat?
Mm. Sasa ndafanya nini na yeye ameona huyo ni wa maana akaenda.
Wewe unaweza mtu akikucheat na unamwacha tu rahisi tu hivyo anaenda.
Eh,
Sasa kama ameona time yako haimtoshi, naenda kwingine.
Charlie, unaweza fanya nini Queen B akikucheat? Wewe ni mwanaume.
mimi nachapa.
Shamba venye ulinicheat.
Okay, kwa nyinyi wawili nani ashaicheat mwingine? Queen B ajibu kwanza.
Mi sijai mcheat.
Charlie, ashai kucheat?
Ah, eh,
Tusituambiane ukweli, ashai kucheat?
obvious tu lazima cheat.
Ndio kucheat.
Kwa serious. Ashai kucheat?
Hapana, mi sijai mcheat.
Ukaona ukapata.
Asijaipata lakini nakuwa nimewahi.
Na sisi unakuwa jesho
What about wewe ushaiona
kumwona yeye.
akicheat ama ukapata kitu yote akiwa amecheat?
Ah.
Tuambie ukweli usitufiche. Okay.
Alinicheat na huyo nani?
Taja jina.
Stella.
Juu juzi Charlie ulikuja mpaka
Si ndio walikuwa wakuje leo?
Wewe Stella, kwa nini hujamake? Sasa kumbe kitu kingine analeta hapa. So unakubali Charlie ana date na Stella. Kama ilifaa kuja leo inamaanisha bado wanaongea.
Ah, hapo sasa sijui juu aliniambia wa date.
Si ungefuta namba ukiona.
Nikauliza dem akasema wana date. Ilikuwa wa meet kwanza. Mi nikavuruga.
Au mjai meet? Huyu hawajai meet.
Ndo walikuwa wa meet sasa.
Unapost aje kitu ukuli?
Eh,
Ah, unaona huyu aliposti tu juu tumekasirikiana. Na ukiona mtu anatoka haraka kwa relationship, yeye ndo ana cheat.
eh,
Charlie, wewe ulienda mpaka ukachange profile, yani ni cover photo, ukaweka Stella, Stacy, juzi.
Eh, akamweka mimi sijaiwekwa wa kudumu.
Unaweza tuambia ukasema ukatuambia kama post kama 10 zikifuatana ukatuambia oh mine forever. Ni nini ilifanya ukapost na bado ulikuwa na mpoa?
hiyo ilikuwa tu content.
Content na Stella alikuwa comment section akisema asante, yaani alikuwa anakuita majina kababa.
Viuongo. Eh, ati napendwa sijui nini nini.
Eh, hakuna.
Hiyo ni content.
Alikuwa ananiumiza eti roho.
Charlie, hebu ongea hapo.
Sona mwenyewe anajibu.
So ulifanya kuumiza huyu.
Ah, alikuwa amenikasirisha.
Sasa ndo nipostie, mimi nilikupostia nani?
Sawa, Melvin, na wewe tukuje side yako. Wewe unaweza post mtu ndiye ati yume Charlie.
Eh, alipost.
Ah, unaona nini?
Alipost watu wawili.
Yeye anapostingi tu mademu. Sasa mimi nikimuuliza, just a friend. Mimi nikipost, yeye anasema ni wangu.
Okay, unaweza kuwa open, unaweza kuwa open utaje dem kama mmoja ama wawili.
Sasa mimi siwajuangi majina.
Asiwa na watag.
Sasa kitu ilifanya ikaniuma ni alipost dem fulani, sijui anaitwa nani. Akasema sijui tuvumiliane nini nini. Sasa ikabidi ni tag Manucho ni mpost na ni best yake.
Ati Karen Pretty.
Mimi hata sijai meet na yeye. Lakini alijam tu akaniambia tuna meeting na yeye.
Ati Karen.
Karen Pretty.
Eh.
Yeye aliniambia ni best yake. Sasa yeye atapost aje ambie mtu tuvumiliane, uzeeni sijui ndo tutapata pesa. Mbona asiniambie mimi hivyo? Anavumiliana na yeye aje?
Wewe kwa serious bana.
So mimi iliniuma ndo nikapost sijui
Wanaume.
Ai.
Pablo, nikapost hiyo Manucho, ikaleta wasa, akakimbia sasa Stacy mbio mbio huyo nani Stella.
Juu alikuja hapa akasema wallahi nataka petite. Akasema mpaka anakumbuka Adhiambo alimpatia mapenzi.
Ati Adhiambo arudi.
Charlie, ongelea hiyo. Ilikuwa content bado.
Ai.
Juu unajua ikifikia
Hapo nilikuwa natoa tu stress.
Ya nani amekupea?
place mtu anataja ex wake anasema oh namkumbuka alimpatia love. Ni kama mimi nikajua tu maybe alikuwa heartbreak.
Ai.
Nikaona comment section huyu Melvin vile ulipost Stella, Melvin akakuuliza like serious, ukamwambia ni content tu. Ukapost tena ingine akakwambia ah, hii ndio unaniambia ni content. Ukasema wewe tulia. Ukweli uongo?
Ah, hiyo ni kweli.
Ulikuwa unamdanganya.
Mimi hata ndo nilimwambia atoe hiyo nini profile alikuwa ameweka. Kwanza mi nilimblock wakati tulikosana. Sasa ni beshte yangu akakuja akaniambia, umeona mtu wako vitu amepost? Nikamwambia siwezi ona juu nimemblock. Ikabidi ni unblock. Nikapata ameongeongea vitu za upuzi upuzi nini nini, sijui demu wanono, sijui mattress, sijui vitu gani. Ikabidi ni mcall.
Bas.
Ikabidi ni mcall.
Endelea.
Ni mzee rada. Ati oh sijui nini nini.
Ni
Ati ni jokes tu. Kaambia jokes na umeweka mpaka mtu profile. Akaniambia ilikuwa kuja hapa sijui mnafanya vitu gani. Ndo akaeka. Hebu utaweka aje mtu mwenyewe hujai nieka na mimi ni mtu wako. Nikamwambia atoe. Asipotoa usiniongeleshe. Ikabidi atoe. Nikamwambia atoe hizo picha zingine akakataa.
Juu
Ikabidi ni dimu hiyo bebu wake sasa. Ikue mbaya mbaya. Nikamuuliza, Charlie ni mtu wako? Ati eh. Kamuuliza kwani mna date? Ati hatuna date. Umeanza when? Ati oh ndo inabidi tu meet. Nikamwambia sasa komea tu hapo mahali umefikia. Mimi ndo wake na ni wa kudumu, hakuna venye utamchukua tena.
Eh.
Charlie nasikia hii maneno. Charlie, wewe ulikuja hapo kama ulimdanganya ati ilikuwa hot seat ndio ukafanya post. Ulikuja hapo ukasema unataka petite. The same day hiyo video na drop, jioni tukuona umepost mtu umeshapata. Ukweli uongo? Hakuna wako hapa alikudanganya maneno ya kukuja hapa. Hiyo ilikuwa tu tofauti, hata mimi sikuwahi expect. Niliona tu nafungua hivi online. Napata Charlie B amepost mtu bana. The same day. Okay, acha niulize.
Mimi hata tukikosana siwezi kupostia mtu saa hiyo. Nitakaa nipate time like, alafu kitu Charlie ananibo nayo, akikosea mtu ajui ku apologize.
Kiburi iko juu.
Kiburi ni mingi. Juu wasichana ni wengi sijui atapata.
Yeah, hiyo tunaelewa ni msanii anakuanga hivyo.
Ah, usanii ya nini?
Msanii ati anaamini.
Diamond alikuwa kichwa mbaya, saa hii si ametulia. Sasa yeye ndo nani?
Ai.
Unakuwa na apologize, una apologize kitu. Like si mtu wako umekaa naye umemwelewa. Akijamu unajua unabidi umbembeleze aje, lakini yeye analenga tu anaenda kunipostia huko nyuka.
Sasa si ulikuwa umekuwa mkali sasa.
Sasa nilikuwa mkali si unanibembeleza. Ndo unikulie mkali Sasa hiyo kuniwekea Stella ndo
Tulia. Wewe ni baby girl, wewe ni baby girl.
Eh?
kwanza uliniwekea ndo nifanye.
Hiyo swali hiyo. Okay, what next?
Ai.
Ulieka afanye?
Ndo nifanye. Nione umepata kunishinda.
Okay, acha niwaulize juu nyinyi mmesema nyinyi wa kudumu. Wewe umeagree mtadumu, si ndio?
Eh.
Juu yeye ndiye amesema. Wewe una agree na yeye utadumu.
Eh, sasa kuachana imeshindikana itabidi.
Okay.
Unataka kuachana Mimi sasa.
Ah ah, sasa nimesema imeshindikana kuachana.
Kushindikana, kwani unataka kuniacha?
Acha tuulize, acha na msiachanie hapa, acha tuulize hii swali.
Hmm?
Couple nyinyi wanga mna like couple gani mna feel mnaonanga mneti ina inspire nyinyi kama couple na mnakuwa na the same goals?
Tu ya kujibu hapo.
Kwani huwezi jibu? Kwani unipendi mimi?
Sawa.
We, si we ni mimi bado, we jibu.
Kapo yetu basi.
Couple.
Hatutaki watu wengine.
Wewe na wewe ati couple yenu basi. Na wewe side yako. Couple gani yenye wewe una feeling yenyu inaweza fika pale kama ikuwe kama hiyo? Ama ya Stella na ya Charlie.
Sasa walifika wapi hata wiki haikuisha?
Okay, wewe taja couple.
Ai.
Si tunapendana tu, hakuna cha.
Hamuangalii couple yoyote.
Acha si tukue mfano kwa wengine.
Okay, nataka tutake hii break, tukirudi tutasikia goals za hii couple ya watu wawili. Nataka tuende pale Ben Classic tunyoe, tung'are manze. Pia upeleke huko pia unaweza unasuka mademu.
Ah.
Unampeleka huko pia unaenda unanyoa. Acha kunyoa watu online mademu. Okay, tutake hii break manze.
Yo machaji na manyonye manze, hope mnaenjoy show man. Acha tutake hii break nikwambie about something good. We ni chali, we ni sis, we ni madhe, we ni fadhe, na unasaka kinyozi na offer quality services at a cheaper price, then worry less. Ben Classic Kinyozi ina offer all that. Tuko located Chimoi Market opposite Boston Hospital. Hiyo barabara inaenda, hiyo rough road inapita hapo inaenda Mary Immaculate, inaenda side za mochari, inaenda Catholic Parish. Ndio utafika pale Boston before few meters from the market utacheki hii sign hapo hivyo Ben Classic opposite Boston Hospital. Unaingia ndani, unacheki vile iko well layout, unaulizia tu service yoyote wewe unadai hapo hivyo unapata at an affordable price manze. Machaji na manyonyo manze, hii ndio place inafaa tukae, hii ndio place tunang'aria sasa. Ben Classic Kinyozi, a place to be. Acha tuendelee na show, najua inakubamba.
Haya, umesikia, ndio hiyo Ben Classic Kinyozi iko located Chimoi Market, hii barabara ya kwenda Catholic Parish, Mortuary na Mary Immaculate. Fika hapo hivyo kuna services mob wana offer. Manze kila mtu ang'are, si ndio? So ndio hiyo Charlie, acha nianze na hii swali kwako. Couple goals gani zenye mmeset nyinyi kama couple mnasema yenyewe pia sisi to achieve this and this, ama hakuna?
Ziko kwa process. Bado tunaziplania.
Ziko? Yaani hamna goal hata moja?
Bado.
Hamna goal hata moja. Okay, nyinyi mnafanya nini kwa hii relationship? Mnataka yani nyinyi mna push tu.
Ah. Eh?
Mnafanya nini kama hamna goals?
Tunajipanga, tunajipanga.
Ah, acha tusikie Stella, wewe umekuwa mkorofi.
Acha kuniita Stella.
Ay. Sorry, huyo ndiye alinizoesha hiyo jina. Acha nisikie Pauline. Mimi nakuitanga Pauline si Melvin. Acha nisikie side yako. Goals ni gani?
Tunajipanga tu venye umesema.
Ai, mko tu hivyo. Hakuna pale mnafikiria like time fulani ikifika tuko hivi na hivi. Okay, na acha niwaulize hii swali, sorry. Acha niulize wewe Melvin. Mko na nini plans siku moja maybe mkuwe watatu hata mkuwe na mtoi?
Hiyo tuko nayo kabisa.
With this man. Wewe uko na hiyo plan?
Eh, hii mwaka.
Huu mwaka ni wetu.
Hii mwaka umepanga. Uko sure na this year?
Eh.
Okay. Nyinyi mnatamani mtoi mdemu ama boy ama mtoi ni mtoi?
Mwenye atakuja.
Mjua najua unatamani boy.
Mimi nataka dem.
Nilijua unataka yeye. Okay, hata hii swali ume nini ulishaijibu lakini hata nataka tuirudie kidogo. Wewe ulifeel aje vile uliona nani amepostiwa?
Stella.
Stella
Obvious tu ndafeel vibaya juu mi sikuwa nimemwacha. Hata zingine si mtu anakupea mtihani. Lakini Charlie hakugundua ni mtihani nilimpea. Yeye ali give up mapema.
Okay, na wewe ulifeel ya?
Sasa mimi niligive hapo juu ulikuwa umechemka.
Sasa nikichemuka ndo utafute mtu, si unakaa hata one month.
Si nilikwambia narudi ukanijibu aje.
Ah, okay.
Una.
Mliachana wiki ngapi ndiye akapata mtu?
Ilikuwa Saturday. Sunday alikuwa ashapata. Hata ni kama walikuanga. Juu sasa we utanini tu. Sasa demu ananiambia ati, oh, Charlie aliniambia ako single.
Hey!
Nani alikwambia?
Huyo mbebi.
Eh.
Mbebi wako.
Si aliniambia.
Niliona mneti kuna pale alisema msinga again.
Si nilikuscreenshotia?
Niliona.
Mi sikusearch wako pahali.
Na wewe
Juu nilijua niko na yeye bado.
ulifeel aje ukapost mwanamke mwingine na bado unaongea na demu yako mwenye mpaka mko na goals za kuzaa na yeye?
I mean ni post tu for fun. Kujifurahisha tu.
For fun na blogs zilienda Madava Nation, wewe ulitapakaa kila pahali, kila mtu alikuwa anapost tu Charlie, congratulations. Hadi mimi ndio hiyo nikakimbia. Nikaenda nika congratulate hapo. Ndio hiyo Stella akakuja comment section akasema manze vile mnapendana.
Eh, hiyo ni mbaya.
Wewe ulifeel aje like uliona ulikuwa unabeba aje udem?
Sasa alikuwa bado amekasirika.
Demu akasirika, baby girl unambombeleza ama unaenda kumletea deputy?
Ananipandisha cheo.
Si nilikuwa nakubembeleza.
Hivyo ndo kunibembeleza. Mwa huwa ananipandisha cheo. Mke wa kwanza na wa pili.
Hey, wewe uko serious. Juu bala ubombeleze, wewe ukasema tu acha nikimbie nitafute. Ukaenda wakakuundia posters za vile oh mnapendana.
Yeye mwenyewe aliunda, sio tata aliunda.
Oh, imagine.
Alikuwa na mpoa.
Imagine ukatuambia ile siku hatukulala. Post kama 10 za huyo dem, za huyo dem, za huyo
Ai.
Mi napostiwanga mara moja kwa mwezi.
dem. Na wewe ulikuwa
Eh, mara moja.
toka murudiano umempost mara ngapi saa mbili?
Mara mbili, mara nne.
Na ule mwingine ilikuwa one day karibu 10.
Hiyo ilikuwa tu siku moja.
Hey, Stella na sorry, wewe ulileta jina mbaya. Melvin, ushai post mwanaume yoyote kwa akaunti yako mwenye ukasema yenyewe this is my man vile yeye alipost?
No. Siwezi juu namheshimu.
Unasikia huko. Heshima yako iko wapi kwa huyu dem?
Hakuna.
Eh, heshima iko.
Iko wapi?
Huyu mpaka tuvurugane.
Okay, unaweza omba msamaha hapa saa hii kwa kupost huyo Stella.
Ndio nataka hivyo.
Mi sijauliza, we
Yeye hataki.
Mimi
jibu.
Eh.
ndio nimesema.
Yeah, nilishamuomba.
Jimmy, eh? Aomba hapa saa hii hata Stella asikie. Usiende kudanganya Stella ati ilikuwa
Ai.
Niko single.
content. Omba hapa saa hii huyu msamaha huyo Stella asikie.
Eh.
Kama yenyewe umesema kama mliachana na Stella, sema angalia tu hapa, omba udem msamaha.
Si nishakuomba msamaha lakini. Eh?
Juu umesema yenyewe ilikuwa tu fun.
Nilishamuomba.
Ah, unataka kwenda kuambia
Si nilikuomba msamaha, si ndio?
Sema tu.
Nisamee basi.
Chali wa mbangi.
Kuna kocha basi.
Eh.
Okay, akusamea umefanya nini? Si mwambie nilifanya this and this, naomba unisamehe.
Eh. Sasa si pia alifanya. Si pia alipost.
Mi nilifanya nini?
Ya alipost tu marafiki na wewe ulipost ukasema oh.
Pia alipost. Marafiki aje bana.
Ita. Mi sikuandika kitu mbaya.
Kwani unaweza taka na beshte yako ati bibi?
Okay.
Baby.
Nataka niulize Melvin something. Nilikuwa nimesahau Melvin.
Yeah.
Nilikuwa napita comment section za Timi. Unajua Timi? Nikaona umemuita somewhere mbesti mbesti na si mara moja ama mbili. Naonanga mostly mna. Unajua hapo ndio mimi comment section ndio natoanga watu wana date. Mshai kuwa na affair yote na Timi? Niliona comment section ya Timi mara mbili tatu unamuitanga mbest, ukweli uongo?
Kweli.
Sijui kama mmedelete, lakini hata sasa nikikutafutia hapa mshai kuwa na affair yote mbesti bana?
Iko.
Unaita ushaitwa hiyo mbesti?
Simuitangi baby. Simuita babe.
Jibu hiyo swali yangu ya Timi. Ni mbesti mbesti tu ama
Timi. Si mtu wangu.
juu?
Nina
Tena niliona pahali Chali akapost. Na hiyo ndio ilifanya nikaunganisha hizi matukio. Chali alipost akasema Timi last warning. Hivyo tu. Na mimi nilikuwa nishawahi kuona kwa comment section ya Timi ukamuita mbesti. Plus si mara moja. Na after huyu tu mlirudiana akakupost, nikaona akapost next akasema Timi last warning. Ulikuwa unamuona nini?
siku udem.
Kumbe akili yangu nilikuwa nafikiria kitu iko. Mshawahi date na Timi? Huyu asikii. Huyu asikii. Mshawahi date?
Ndio tulikuwa tu date but hatukufika mbali. Ndio nipatane na Charlie. Mi nilipatana na yeye mwanzo kabla Charlie.
So ulinyang'anya Timi dem na unamuone last warning.
Ah, aje sasa.
Hapana.
Si
Timi atafute watu kwa mwakalanya.
Eh.
We, juu mimi niliona wao umesema ulijua Timi mbele ya Charlie.
Yeah.
It means wewe ulichukua manzi ya Timi.
Ah.
Na alipata kama tumeachana.
Mmeachana. Mlidate how long?
Kama 4 months.
4 months. Juu na sasa yeye ni kama ex wako, si ndio? Mbona unamuita mbesti?
Sio kama ni kama.
Mbona unamuita mbesti? Ulikuwa pia unataka yume huyu.
Sijui pia ananiumiza.
Aya. Utajitetea ukiwa pande gani?
Lakini iliisha hivyo. Kijirudia hakuna.
Haiwezi jirudia. Pia wewe unaweza muomba msamaha.
Mm.
Asikie tu vizuri, aseme tumemlalia sana, tumemlemea hapa. Pia unaweza muomba msamaha.
Sorry baby.
Asikie aje? Rudia, hajasikia, hajasikia, rudia.
I'm sorry babe.
Bana respond.
Sawa sawa.
Wewe kwa nini unakaa gangster sasa?
Huyu.
Nataka tumalize hii interview hivi. Ni mna date kabisa, mnapendana.
Mm.
Nitoke hapa katikati mkuje mkisiane tukiona.
Eh.
Hey.
Bana, si hatutaki content creators hapa bana. Nyinyi mnakuja mnatufekia hapa relationships. Tuonyesheni mkisa hapa saa hii tuone.
Eh.
Nitoke.
Eh.
Bas, mambo inataka kuchemuka. Mambo inataka kuchemuka sasa. Hata sijasikia vibaya. Okay, nataka tumalize hii nini. Peana handles zako. Peana handles zako tusipite hapo.
TikTok Charly B Afrique, Facebook Charly B Afrique. Huko kwingine siko.
Haya. Peana handles tukimaliza.
Facebook Queen B.
Queen B.
TikTok ni Melvin Pautu.
Ndio hiyo vile umesikia manzenda watafute wapige support. Alafu kila pahali tafuta Tony B Skits, Chimoi Family Afrique on YouTube. Simukisianeni tukimalizanga bana.